Kwamba zaidi ya watoto 20,000 wanadaiwa kudhulumiwa kingono katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi. Ripoti ya hivi punde iliyotolewa na shirika la International Justice Mission hivi sasa inasema kwamba visa hivi vinachangiwa na ufukara, watalii na watu wazima wanaowadhulumu watoto. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka Mombasa.
They are traumatized before they start.
Uzinduzi wa ripoti ya hivi punde kuhusu dhuluma za kingono imeonyesha ongezeko la visa hivi, kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi zikisajili zaidi ya visa 20,000 za dhuluma, takwimu ambazo watafiti wamedai kuongezeka. Yusuf Abodhi, mmoja wa wazazi ambao mtoto wake alidhulumiwa kimapenzi na sasa anadai tangu mwanawe afanyiwe unyama huo, maisha na fikra yake imebadilika.
Mtoto wangu alifanyiwa kitendo kibaya na ushahidi ukapatikana, na sahii hata ongei na mtu kwa nyumba familiani, ni mimi na mamake.
Umaskini, watoto kupokea pesa kutoka kwa watalii na mabonyenye, pamoja na baadhi ya wazazi kufisha dhuluma hizi, imedaiwa kuchangia pakubwa kwa ongezeko la dhuluma za kimapenzi pwani ya Kenya.
Haswa sana mtoto anataka vifaa fulani vya matumizi, hana. Hawa wangwana ndio wanaanza sasa kutumia hiyo nafasi.
Cases of children having sponsors, the sponsor dynamics, where they are receiving money from adults for exchange, for sex and that kind of thing. 20,000 children at that time. With the COVID-19 pandemic, a number of these activities have now been hidden, and an assessment that was done this year, a research that was done this year by GFEMS, has indicated that 1.6, about 6,000 children are exposed.
Matukio mengi yanadaiwa kufanyika kwenye fukwe, mahala ambapo watoto hupenda kuogelea, japo visa vingi vipo mahakamani. Muda wa kukamilika kwa kesi pamoja na ushahidi kukusanywa na haki kupatikana ndio vizingiti vya hivi punde ambavyo waathiriwa wametaka kushughulikiwa.
Muda unaochukuliwa kule kotini ni mrefu sana, kiwango cha kwamba unapata ile kesi mpaka ile hamu ya kuendelea na kesi inaisha.
Ushahidi wa daktari huko, ushahidi wa polisi, na shangaa wanataka ushahidi gani koti? Jaji anaweka kesi miaka miwili mitatu.
Wanapokongamana hapa, matamanio yao ni kutafuta mwafaka wa kudhibiti ongezeko la visa hivi. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.